Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Salimiane kidogo.
Mnyoshe miguu mtembee tembee
Wakati tunatarajia Kisugu mtarudi kupitisha chochote, tukakutana kwenye foleni ya chakula na kikao kimeshaisha.
ya chakula.
Naona unafurahia.
Ndio maana unamwona Kisugu amechoka hapa Kisugu.
Juu kwa juu. Kisugu, ongea na Watanzania
Kikao kimesha juu kwa juu.
Au kuna breki
wanakufuatilia live.
Hamjarudi maliwatoni.
baba mkwe? Au kuna breki?
Kikao kimeisha.
Au mpo mapumziko?
Na Kisugu akicheka kuonesha kwamba haamini macho yake.
Hebu tuambie Kisugu, mapendekezo ya katiba yale ambayo yamesomwa vipi, yamepitishwa?
Nilikwambia
Mmekubali nyinyi kama wanachama wa Simba Sports Club? Miko Kisugu,
anatikisa kichwa kwamba wamekubaliana.
unachoka Miko Kisugu?
Ni kama umepata ugonjwa ghafla.
Tuanzie kwanza kwenye malengo yale ya Simba, yale mlosomewa malengo ya Simba ndio ilikuwa target yenu kuishia nafasi ya pili na kucheza fainali ambayo CEO wenu ameyasema. Tulikuwa tunaambiwa bwana wapo wanaompinga Mohamed Dewji, Mohamed Dewji Mo. Ukiangalia hapo leo tu kwenye ripoti ya mhasibu wenu ameweza kusema Mohamed Dewji ametoa bilioni 6
Na makofi mmepiga ya kutosha.
na makofi mmepiga, na nilikuwa nakutazama kwa uchache, kitu gani ambacho unaweza kuambia wanaompinga baba mkwe?
Hii ni kuashiria Mohamed Dewji anahitajika kuwepo bado Msimbazi. Nashukuru sana waandishi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.